Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Hili ni jambo la msingi mno ili tuweze kuelewa kwa nini maneno yetu yana nguvu kiasi hicho. Kwa nini simba akinguruma mgurumo wake hauna nguvu? Kwa nini kondoo akilia mlio wake hauna nguvu? Kwa nini ni mwanadamu tu anaposema maneno yake yanakuwa na nguvu vile? Nini kinafanya maneno yako yawe na nguvu kiasi hicho? Bwana Yesu asifiwe. Maana ukianza kujua nguvu ya maneno yako, utaanza kuyatumia kwa makini, lakini vile vile utaanza kuyatumia kwa makusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unapozungumza kuna vitu vinatokea. Anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Sasa Mungu alipomuumba mtu kwa mfano wake, anachomaanisha alimuumba mtu afanye vitu kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu alipomuumba mtu kwa sura yake, alimuumba mtu afanane na Mungu. Sasa Mungu anafananaje? Kitabu cha Yohana 4:24 sehemu ya kwanza anasema Mungu ni roho. Kwa hiyo alipomuumba mtu kwa sura yake, alimuumba mtu kama roho. Kwa hiyo kwenye sura ya kwanza kitabu cha Mwanzo, roho ya mtu inaumbwa. Sura ya pili mstari wa 7 anaumba mwili wake kwa mavumbi ya ardhi. Alafu kwenye mstari huo wa 7 anapulizia puani mwake pumzi ya uhai. Pumzi ya uhai sio roho wa Mungu. Pumzi ya uhai ni yule mwanadamu roho aliyoumbwa sura ya kwanza. Na ndio maana mwanadamu roho akitoka ndani ya mwili, mwanadamu hawezi kuwa nafsi hai tena. Anakuwa ni marehemu, anakuwa ni maiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sura ya Mungu ni roho yako. Mfano wa Mungu ni kufanya vitu kama Mungu. Na Mungu anafanyaje vitu vyake? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kujiuliza Mungu anafanyaje vitu vyake. Kwa hiyo Mungu mahususi alikuumba, aliniumba nifanane naye. Lakini vile vile alituumba mahususi tufanye vitu kama yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningetumia lugha ya Kilatini wanayopenda kutumia kwenye sheria, tungesema modus operandi ya Mungu, namna ambayo Mungu anafanya kazi ndivyo sisi pia tunapofanya kazi, tujue au tusijue. Sasa alimuumba kwa sura yake, akamuumba kwa mfano wake ili akatawale. Kinachompa mwanadamu kutawala ni sura ya Mungu aliyoibeba, lakini vile vile na mfano wa Mungu ambao anaenda nao katika utendaji. Bwana Yesu asifiwe. Wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia. Kwa hiyo wewe umeumbwa ili kutawala nchi. Nchi inatakiwa kukuitikia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Sasa unaweza ukaniambia, Pastor, Adam alitenda dhambi, lile kusudi la asili la Mungu likapotea. Lakini mimi nikisoma maandiko Warumi 3:23 nakutana na kitu tofauti kidogo. Anasema kwa sababu wote wamefanya dhambi, alafu hasemi na wameondolewa utukufu wa Mungu, anasema na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo bado utukufu wa Mungu uko ndani ya kila mwanadamu anayeishi hapa duniani kwa viwango tofauti. Na neno utukufu analolitumia kwenye kitabu cha Warumi ni neno doxa, kila alicho Mungu na kila alicho nacho Mungu. Kwa hiyo mwanadamu alipotenda dhambi hakupoteza utukufu wa Mungu, alipungukiwa kila alicho Mungu na kila alicho nacho Mungu. Lakini kuna sehemu ya Mungu ambayo bado iko ndani yake. Na ndio maana anatengeneza chuma ambacho unakirusha, shilingi unarusha juu inaanguka, lakini ndege ya matani na matani na matani inaruka hewani. Mwanadamu aliyepungukiwa na utukufu wa Mungu, huyo aliyepungukiwa na utukufu wa Mungu ameenda mwezini. Huyo aliyepungukiwa na utukufu wa Mungu karibu atatua kwenye sayari ya Mars. Huyo aliyepungukiwa na utukufu wa Mungu anatengeneza miji huko angani ambayo watu wataenda kutalii.
Huyo aliyepungukiwa na utukufu wa Mungu ndio haya ambayo unayaona yanafanyika. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu ni kiumbe kinatisha. Nafikiri kuna kwaya moja sijui ni Ulyankulu iko kule Tabora, waliimba katika viumbe vyote ulivyoumba binadamu anafanya nini? Ameumbika kuliko vyote. Yaani Mungu pale alitulia, alitoa masterpiece. Efeso 2:10 anasema ninyi ni kazi ya mikono yake. Ile neno kazi ya mikono yake katika lugha ya asili neno masterpiece. Alituliza akili pale Mungu alipokuumba, aliponiumba. Yaani hata kama umevurugwa vipi. Huwa napenda kutumia mfano kama hapa ningekuwa na wewe piga picha, ningekuwa na noti ya $100 mpya nimeishika hapa. Ingekuwa na thamani gani? Dola ngapi? 100. Ningeikunja kunja ingekuwa na thamani ya dola ngapi? Ningeiweka chini na kuikanyaga kanyaga ingekuwa na thamani ya dola ngapi? Ningeitumbukiza kwenye matope na kuitoa ingekuwa na thamani ya dola ngapi? Ningeitumbukiza kwenye karo la choo na kuitoa ikiwa na kinyesi ingekuwa na thamani ya dola ngapi? Thamani yako haijawahi kupungua. Ni kwamba wewe unatakiwa kushtukia vile Mungu alivyokuumba wa ajabu na wa kutisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi alisema nimeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha, alafu akasema nafsi yangu inalijua hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua usipojua ulivyoumbwa unaweza ukacheza na maneno yako, kwa njia hiyo ukacheza na hatima yako. Sawa, mwanadamu alitenda dhambi, tena Biblia inasema wote, lakini Biblia yenyewe haisubutu kusema kwamba walipoteza utukufu wa Mungu. Hata Hitler hakuwa amepoteza utukufu wa Mungu. Idi Amin hakuwa amepoteza utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Mugabe alikuwa mbishi kutoka katika madaraka, hakuwa amepoteza utukufu wa Mungu, alipungukiwa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mahali ambapo nataka tukaze kwenye msingi, Mungu anafanyaje vitu? How does God work? Kwa sababu sisi tumeumbwa kwa sura yake, tumeumbwa kwa mfano wake ili tufanye kama yeye. Tena Biblia inasubutu kusema maneno mazito kweli. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 7, sehemu ya mwisho ule mstari, anasema kama alivyo mbinguni na ndivyo sisi tulivyo humu duniani. Ni maneno mazito. Kama alivyo mbinguni, anavyosababisha mambo yatokee mbinguni, na ndivyo sisi tulivyo duniani na tunasababisha mambo yatokee duniani. Yohana sura ya kwanza itatusaidia kujua Mungu anafanyaje kazi. Yohana sura ya kwanza.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai au Mana Ministries International. Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.